Ni katika hospitali hii ya wilaya ya Naivasha ambapo waathiriwa 20 wakiwemo watoto 7 wamelazwa hapa baada ya kula chapati.
Ndio niliitwa na ndugu yangu akiniambia vile walinunua unga wakaenda wakapikia watoto. Kwa hivyo hiyo unga ikakuwa si nzuri. Kutoka huko, wakati nilienda huko nikuta hata mtoto yote hakuwa anajijua.
The history is that both of these two families bought the unga from the same posho mill. We also have information that there is one family that is still on the way.
Kwa mujibu wa waathiriwa hao, walinunua unga wa ngano kutoka kwa mtambo mmoja wa kusaga ngano katika eneo hilo, na baada ya kupika chapati na kuzila walisalia kupata maumivu ya kichwa, tumbo na kutapika.
They were behaving like somebody who is out of their mind, talking, not in shouting, and in an uncontrollable behavior. And this is usually a sign of a specific type of poisoning. Most of the time, this behavior comes after consuming food that has been contaminated with that Datura stramonium.
Maafisa wa afya katika eneo hilo wamethibitisha kuwa waathiriwa wanaugua baada ya kula chakula chenye sumu, na huenda ngano iliyotumiwa kusaga unga huo ilikuwa imechanganyika na kwekwe zenye sumu.
We are asking the members of the public to be on lookout while they are buying their food at this moment when we have a shortage of food in the country. They should be cautious not to buy anyhowly.
Tayari mtambo wa kusaga ngano hiyo umefungwa huku uchunguzi zaidi wa kuthibitisha chanzo cha ngano hiyo ilipotoka ukiendelea.